Mtwara tunarejea jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa msemaji wa jeshi la polisi nchini Advera Bulimba ameitaka jamii kutumia fursa ya uwepo wa teknolojia ya kisasa kuibua matendo ya uhalifu ndani ya jamii badala ya kuchukua sheria mkononi. Bulimba ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi badala ya kufuata sheria za nchi inayowaruhusu kuwakamata wahalifu na kuwakabidhi mikononi mwa vyombo vya dola.
Kama jeshi la polisi haiwezi kuvumilia, nchi ina utaratibu, nchi imeweka sheria na katiba ya nchi yetu inasema kwamba mtuhumiwa anathibitishwa kwamba amefanya uhalifu pale tu mahakama inapokuwa imemhukumu kwamba ni kweli mtu huyu amefanya uhalifu na si vinginevyo. Kwa hiyo nikasema kwamba mwananchi hawezi akawa mwananchi, hawezi akawa polisi kwa muda ule ule kwa wakati mmoja, akawa mwendesha mashtaka, akawa hakimu wa kuhukumu. Haiwezekani mwananchi akachukua nafasi zile kwa wakati mmoja. Mwananchi abaki kwenye nafasi yake ya mwananchi. Kama amekamata mtuhumiwa, basi atoe taarifa polisi ili tuweze kuchukua hatua za haraka kufika eneo la tukio. Hata akimkamata anaweza kumfikisha polisi pasipo kumpiga, pasipo kumuua. Na ndo tunawasihi wananchi sasa kwamba watumie simu kwenye maeneo ya matukio, wanakuwa wanatoa klipu, lakini zile klipu zinatuwezesha polisi sisi kuchukua hatua za kukamata wale waliotenda ule uhalifu. Tutamuona mtu aliyechukua petroli akammiminia yule mwizi, tutaona mtu aliyebeba tairi akamvika mtuhumiwa na kumchoma moto. Nchi inaongozwa kwa utaratibu wa kisheria, kwa mujibu wa sheria.
Vya watu kujichukulia sheria mkononi ni tatizo linalosababisha kupotea kwa ushahidi na matokeo yake kuvunja sheria za nchi.